사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배 드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강해 28번째 시간입니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, watazamaji wote na washirika kutoka makanisa matawi, watazamaji wa GCN na watoto wa Mungu ambao mnashiriki ibada hii. Ni somo la 28 katika kitabu cha Mwanzo.
6일 창조의 역사는 첫째 하늘, 곧 육의 공간에서 이루어졌습니다.
Kazi za siku sita za uumbaji zilitekelezwa kwenye mbingu ya kwanza ambayo ndiyo nafasi ya kimwili.
그리고 여기 말하는 6일의 의미는 지금 우리가 느끼는 6일과 같지요.
Na maana ya kusema siku sita ni sawia na kipindi cha siku sita ambayo tunahisi hata kwa sasa.
따라서 6일 창조 각 날의 역사는 단 하루 동안 모두 이루어진 것입니다.
Kwa hivyo kazi za kila siku ndani ya zile siku sita kusema kweli zilitendeka kwa siku moja tu.
이는 우리 인간의 시간 개념으로는 이해되지 않습니다.
Hiyo haiwezi kueleweka kwa mtazamo wa muda wa binadamu.
예를 들어 창조 셋째 날의 경우 바다와 육지가 생기고 육지에는 각종 식물들이 나게 됩니다.
Kwa mfano, kwenye siku ya tatu bahari na ardhi ziliumbwa na mimea ya kila aina ilitokezea kwenye ardhi.
또 창조 넷째 날에 해, 달, 별들이 창조되지요.
Na zaidi ya hiyo, siku ya nne ya uumbaji, jua, mwezi na nyota ziliumbwa pia.
이 놀라운 일들이 각각 단 하루 만에 어떻게 모두 이루어질 수 있었을까요?
Sasa kazi hizi za ajabu zingewezekana aje kwa siku moja peke yake?
그것은 창조 첫째 날에 빛이 있으라 하실 때
Kwenye siku ya kwanza ya uumbaji, wakati Mungu alisema iwepo nuru, nafasi ya kiroho iliyozungukwa na nuru asili iliongezwa kwenye nafasi ya kimwili.
창조의 근본의 빛으로 둘린 영의 공간이 육의 공간에 덧입혀졌기 때문입니다. 육의 공간에 영의 공간이 덧입혀지면 그 부분은 영의 차원이 되죠.
Wakati nafasi ya roho inaongezwa kwenye nafasi ya mwili, hiyo nafasi ya mwili inafanyika kuwa nafasi ya roho.
앞으로도 많은 창조를 통해서 이런 것들을 여러분 체험하게 하시게 될 겁니다.
Utashuhudia mambo kama haya mengi kwenye makala na ishara mingi siku zijazo.
더구나 창조의 근본의 빛으로 둘린 공간은 삼위일체 하나님께서 계신 네 하늘의 공간, 곧 4차원 공간의 속성을 갖게 됩니다.
Nafasi ambayo imezungukwa na nuru asili ya uumbaji iko na tabia za mbingu ya nne ambapo Mungu Tatu Mtakatifu anadumu, yani nafasi ya viwango vinne.
아버지 하나님께서 마음에 품으시는 대로 근본의 소리를 바라시는 대로 이루어지지요.
Pale vitu vinatendeka kulingana na vile Mungu Baba anatamani moyoni mwake na vile ananguruma kwa sauti asili.
창조의 근본의 빛으로 둘린 공간은 공간의 속성도 4차원일 뿐만 아니라 시간의 흐름도 4차원의 공간과 같습니다.
Na katika nafasi iliyozungukwa na nuru asili ya uumbaji, si tu sifa na tabia zake pekee, lakini pia mtiririko wa wakati unafanana na kwenye kiwango cha nne.
그래서 첫째 곧 육의 공간이라요.
Kwa hivyo hata kwenye mbingu ya kwanza ambayo ni nafasi ya kimwili, mtiririko wa wakati wa mbingu ya nne inatumikishwa kwenye sehemu iliyozungukwa na nuru asili ya uumbaji.
창조의 근본의 빛으로 둘린 부분은 첫째 하늘의 시간 흐름이 적용이 되지요. 여러분들 이런 걸 잘 이해하시고 그 믿음을 가지시면, 믿음을 성령이 주시면 큰 여러분에게 능력이 되실 거예요.
Ukaongeza imani yako kwa kujua kanuni hizi za ulimwengu wa kiroho, itakuwa nguvu kubwa sana kwako.
뭐든 이해해야 돼. 이해하지 못하면 소용없어요. 수학 공식이 아무리 공식이 있어도 내가 공식을 이해하지 못하면 소용없어요.
Kwa hivyo kuelewa ndio ya kwanza. Kama hautaelewa, haina msaada kwako, haitakusaidia.
이해해야 대입해서 문제를 풀어낼 수 있는 거죠.
Ni kama kuelewa formula ya hisabati ndio utatue swali la hisabati.
여러분도 이런 영의 말씀을 이해해야 앞으로 믿음으로 대입해서 큰 역사를 대할 수가 있는 겁니다.
Utakapoelewa maneno ya roho, basi utaweza kukumbana na shida zako zitakazokuja kwa imani na utamtukuza Mungu.
이렇게 하여 6일 창조의 그 광대한 역사는 각각 하루 동안에 이루어질 수가 있었습니다.
Kazi hizi kubwa za uumbaji zilikamilishwa kwa siku sita peke yake. Mawazo yetu ya kimwili na fikra zetu zinaweza kutuambia kazi hizi ziliwezekana aje kwa siku moja tu, lakini nataka wewe ujue chochote kinachofunikwa kwa nafasi ya kiroho kinaweza kutendeka kwa haraka sana.
지금 우리가 생각 시간으로는 하루 만에 그만 어떻게 다 창조냐 하지만 영의 공간을 입히면 무엇이나 할 수 있다는 걸 여러분들이 아시기 바래요. 하나님께서는 믿음의 선진들을 통해서도 창조의 역사를 베풀어 주셨지요.
Mungu pia alionyesha kazi za uumbaji kupitia watangulizi wetu wa imani.
모세, 엘리야, 사도 베드로 등을 통해 창조를 하나님만이 하실 수 있는 일들을 행해 주셨던 것입니다.
Kupitia Musa, Eliya, Mtume Paulo na Petro, Mungu alionyesha kazi ambazo zinawezekana tu na Mungu muumba peke yake.
물론 우리 예수님께서도 성령의 힘으로 수많은 기사와 기적을 나타내셨습니다.
Na bila shaka Bwana wetu Yesu pia alionyesha ishara na miujiza mingi kupitia kazi ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
병든 사람들을 고쳐주셨고 불구된 사람들을 온전케 해주셨지요.
Aliponya magonjwa ya kila aina na akarejesha walemavu katika hali ya kawaida.
이러한 치료의 역사가 일어날 때 성령의 불이 이와 같은 근본의 빛이 둘리게 됩니다.
Kazi hizi za uponyaji zikitendeka, kawaida inakuwa ni moto wa Roho Mtakatifu ama nuru asili anatuzunguka.
세균이나 바이러스에 의한 질병은 성령의 불로 태워버리면 되지요.
Magonjwa kutokana na vijidudu ama virusi vinaweza kuchomwa kwa moto wa Roho Mtakatifu.
그런데 죽은 신경이 살아나거나 퇴화된 조직이 정상되기 위해서는 재창조의 역사가 일어나야 죽어버릴 때 죽어버린 신경, 또 퇴화된 거는 죽은 거예요.
Hata hivyo, ndio kwamba neva zilizokufa ziishi ama tishu zilizoharibika zirejee kawaida. Kazi za uumbaji upya lazima itendeke. Kuharibika kwa neva ama seli inamaanisha zile seli zimekufa kabisa.
나무 생겨진 나무와 말라버린 나무는 전혀 다르지 않습니까?
Matawi mabichi na miti iliyokauka si ni tofauti kabisa.
이와 같이 퇴화된 조직이 정상화되기 위해서는 재창조의 역사가 일어나야 한다 이 말입니다.
Ili mfumo ulioharibika kama huu urudi kwa kawaida, lazima kuwe na kazi ya uumbaji upya.
예를 들어 눈먼 사람이 볼 수 있게 되려면 죽은 시신경이 살아나거나 망막의 수정체 등도 생겨나야 하지요.
Hebu niwaelezee kwa undani. Kwa mfano, ndio kwamba kipofu aweze kuona, neva ya macho iliyokufa lazima iamushwe, na retina au kioo cha jicho lazima izaliwe upya.
완전 실명으로 안 보인다든가 눈이 뭐 신경이 죽어버렸다면 볼 수가 없죠.
Na kama macho yako kabisa uko kipofu kabisa kutokana na magonjwa, inamaanisha neva yako ya jicho imekufa.
그래서 해당하는 것은 바로 시신경이 살아나야 망막이나 수정체 등도 생겨나야 한다 이 말입니다.
Hali kama hiyo, neva ya macho ama retina ama kioo cha macho lazima iundwe upya.
창조의 근본의 빛이 눈을 감싸면 영의 공간이 형성이 되고 창조의 역사가 일어날 수가 있습니다.
Na kama nuru asili ya uumbaji itafunika macho yako, nafasi ya kiroho itatengenezwa pale na kazi ya uumbaji upya itatendeka pale.
그런데 아버지 하나님께서는 권능으로 치료를 해 주실 때도 사람의 몸에 원래 세워놓으신 공의를 따라 이루신다는 사실입니다.
Lakini ambacho nafaa kujua hapa ni kwamba hata kama Mungu Baba anasaidia watu kwa nguvu zake, anafanya kulingana na haki ambayo ameweka kuanzia mwanzoni kwenye miili ya binadamu.
아버지 하나님은 무에서 유를 창조하실 수가 있습니다.
Mungu Baba anaweza omba kitu pasipo kitu, anaweza.
그런데 육의 공간에서 창조의 역사를 베푸실 때는 육의 질서를 지키시되 영의 공간을 건립하셨지요.
Lakini anapofanya kazi ya uumbaji katika nafasi ya kimwili, anafunika hiyo nafasi kwanza kwa nafasi ya kiroho, ndio kwamba adumishe utaratibu wa kimwili.
이 육의 질서도 지켜야 되기 때문에, 그렇기 때문에 영의 공간을 건립해서 창조를 하신다 이 말이에요.
Mungu aliongoza nafasi ya kiroho kwenye nafasi ya kimwili ili adumishe sheria ya dunia hii.
굳이 6일 동안 창조하시지 않고 순간에 말씀으로 뚝딱뚝딱 모든 것을 만드실 수가 있습니다.
Haikuwa ati lazima aumbe kila kitu kwa siku 6, angefanya kila kitu mara moja tu kwa neno lake, angeweza fanya hivyo.
그러나 하나님께서 그렇게 하지 않으신 것은 육의 공간의 공의를 지키시기 위함입니다.
Lakini sababu ya yeye kutofanya hivyo ni kwa sababu alitaka adumishe haki katika ulimwengu wa kimwili.
과정이 전혀 없이 결과가 뚝딱 나오는 것은 그 세계의 공의에 맞지를 않습니다.
Na haitaingiana na haki katika ulimwengu wa kimwili kama matokeo yatakuja tu bila hatua yoyote.
10층 건물을 짓는데 금방 뚝딱 지어지는 게 아니지 않습니까?
Kwa mfano, wakati tunajenga jengo lenye ghorofa 10, hautajenga tu mara moja tu kwa ghafla kama mtu mwingine kwenye hadithi ya Aladdin alivyofanya.
저 지어지기까지 또 설계를 시작해서 또 땅을 또 파고 철근을 가지고 모든 과정을 통해서 올라가는 것이지 그냥 뚝딱 되는 것이 아니라는 거예요.
Unaanza kwanza kwa mchoro, unachimba udongo, unasimamisha vyuma vya ujenzi na kisha unaendelea na hatua zingine mpaka mwisho.
자, 그런데 결과물이 나오기까지 과정이 영의 시간의 흐름을 타면 매우 빨리 진행될 수가 있죠.
Na hatua za kufika matokeo inaweza kwa haraka kama itafuata mtiririko wa wakati wa kiroho.
여러분도 영의 흐름을 타면 아니 될 것도 되고 될 것 더 잘 되고 굉장히 빠른 몇 년 걸릴 것도 순간에 역사가 일어나기도 하고, 여러분 수술 받아야 할 거, 수술 받아서 대수술을 받아야 할 것도 아버지 역사는 순간에 수술받지 않고 깨끗하게 다 치료가 되고 하는 것을 볼 수가 있다 이 말이에요.
Kama maisha yako itafuata mtiririko wa roho, kisichowezekana kitawezekana. Mambo ambayo inaweza chukua miaka mingi yatimizike, yatatimizika kwa muda mfupi. Na hali ambazo zinahitajika ufanyiwe upasuaji, utatibiwa bila upasuaji. Katika hali zingine utakuwa safi kabisa bila upasuaji.
예, 어떤 경우는 과정이 너무 빨라서 순간에 뚝딱 결과물이 나온 것처럼 보이기도 합니다.
Hali zingine pia hatua zile zinakuwa za haraka sana kiasi ya kwamba matokeo yanakuwa kwa ghafla bila kutarajia.
그러나 과정이 생략된 것이 아니라 굉장히 빨리 진행된 것이 그렇게 보이는 것임을 알아야 합니다.
Hata hivyo lazima ujue ya kwamba si kwamba ati kuna hatua ambayo imerukwa, lakini inafanyika kwa haraka sana ndani ya nafasi ya kiroho.
하나님의 권능으로 질병이 치료되고 약한 부위가 온전케 될 때도 마찬가지입니다.
Vile vile wakati magonjwa yanaponywa na udhaifu unaondolewa na kurudi kawaida kwa nguvu za Mungu.
하나님께서 사람을 창조하실 때 세우신 인체의 질서를 따라 과정을 거치면서 치료의 역사가 이루어지지요.
Kazi ya uponyaji inatendeka ikifuata utaratibu wa mwili wa binadamu ambao Mungu aliweka alipoumba binadamu. Kwa hivyo Mungu hapuuzi sheria yoyote ya ulimwengu wa kiroho anapofanya uponyaji.
이런 다 육의 공간에 이런 것들을 하나님 무시하시고 치료하시는 게 아니라 이 말이에요. 그러면 하나님께서 사람을 창조하실 때 세우신 몸의 질서란 무엇일까요?
Na sasa utaratibu wa mwili wa binadamu ambao Mungu aliweka alipomuumba ni gani?
하나님께서는 각 사람의 모든 유전 정보를 세포의 핵에 담아 주셨습니다.
Mungu hutia taarifa zote za urithi wa mwanadamu ndani ya kiini cha seli.
각 사람의 모든 유전 정보를 세포의 핵에 담아 주셨다 이 말이에요.
Na hiyo ni kumaanisha Mungu ametia taarifa zote za urithi wa kila mmoja ndani ya kiini chake cha seli.
여러분이 세계 지도를 펴놓고 보면 한눈에 세계가 들어오지요.
Kwa mfano, kama uko na ramani ya dunia mbele yako, unaweza ona dunia nzima kwa mtazamo mmoja peke yake.
이 한국은 어디 있는지, 이스라엘은 어디 있는지, 미국은 어디 있는지 알 수가 있습니다.
Unaweza pata Korea iko wapi, unaweza bainisha Israel, Marekani iko wapi
이처럼 하나님께서는 세포의 핵 속에 그 사람의 모든 유전 정보가 표시된 지도와 같은 것을 두셨습니다.
kwenye ramani. Vile vile Mungu ameweka kitu kama ramani ambayo iko na taarifa zote za urithi za binadamu kwenye kiini cha seli yake.
바로 이것을 DNA라고 하지요.
Na hiyo ndio inaitwa DNA.
DNA는 마치 실처럼 두 개 이어지는데 이를 염색사라고 합니다.
DNA ni kama nyuzi mbili zilikunjwa pamoja na inaitwa kromonema.
그리고 실을 실패에 감아 놓은 것처럼 염색사도 빽빽하게 감겨 있습니다.
Kama vile uzi huzungushwa kwenye kisokoto cha uzi, kromonema pia imejizungusha na kusongamana sana, vile unaona kwenye runinga.
이처럼 염색사가 응축되어 있는 것을 염색체라고 부릅니다.
Kipande kimoja cha DNA kinachojizungusha imebeba chembe mingi za urithi na inaitwa chromosome.
사람의 세포 속에는 이런 염색체가 23쌍, 총 46개가 있지요. 이 46개의 염색체 속에 안에 한 사람의 모든 유전 정보가 담겨 있습니다.
Na ndani ya kila seli ya binadamu kuna pea 23 ya kromosomu. Na kwenye kromosomu hizo 46 taarifa zote za urithi za binadamu zinapatikana pale.
얼굴 생김새, 키, 체격, 피부색, 온몸의 기관과 기능에 대한 모든 정보가 담겨 있는 것이죠.
Na Mungu anajua kati ya kromosomu hizo zote taarifa fulani imehifadhiwa wapi, anajua vizuri.
하나님께서는 사람의 염색체 몇 번 어느 부분에 어떤 정보가 담겨 있는지를 아십니다.
Ni vizuri pia ujue mwili wa binadamu umebeba seli trilioni 60.
참고로 사람의 몸은 약 60조 개의 세포로 이루어져 있다고 합니다.
Mwili wa binadamu kuna seli trilioni 60.
이 많은 세포들은 원래 단 하나의 세포로부터 유래되었지요.
Na seli hizi zote zilizaliwa kutokana na seli moja tu.
그 하나의 세포란 정자와 난자가 결합한 수정란입니다.
Na seli hiyo moja ni ile yai ya kike lililorutubishwa, fertilized, kutokana na kuungana na mbegu za kiume.
수정란은 266일, 약 9개월 만에 온전한 사람의 형태를 이루어 세상에 나옵니다.
Na yai hili huunda umbo kamili la binadamu baada ya siku 266 ama karibu miezi 9.
수정란은 한 번, 두 번, 세 번 분열을 계속해서 점차 사람의 모습을 갖추게 돼요.
Na yai hili huendelea kubadilika na kujigawa lenyewe hatua kwa hatua hadi mwisho kuunda umbo la mtu.
이때 어디서 팔이, 어디서 눈이, 어디서 심장이 생길지 등이 전부 세포 핵에 있는 유전 정보에 의해 결정이 되고 진행되는 것입니다.
Wakati huu pahali ambapo kutakuwa na mikono, macho ama moyo, yote inaamuliwa na inaamuliwa na taarifa za urithi kwenye kiini cha seli.
그러니까 얼마나 정확하게, 얼마나
Umbo lake linatokezea kisahihi bila makosa kulingana na taarifa zile za urithi.
그대로 형성돼 나온다는 얘기예요. 가끔가다 이제 불실함, 정상 아닌 행동하고 나오는 경우가 있죠.
Wakati mwingine mtoto anazaliwa si kikawaida. Pale inakuwa ni makosa ya mama, si makosa ya mtoto.
그거는 본인이 잘못했기 때문에 그런 거예요. 본인이 뭔가 잘못했기 때문에. 뭐 불구가 된다든가 그런 것들은 본인이 뭐 잘못했기 때문에.
Kama mama anavuta sigara sana akiwa mjamzito, mtoto atazaliwa mlemavu.
여자가 뭐 담배를 많이 피웠다든가 본인이 잘못해서 그렇게 되는 거예요.
Ama kama mama ataumia ama ako na vijidudu ndani ya mwili, itamwingia mtoto na mtoto anaweza kuwa mlemavu.
아버지 주신 건데 정상으로 나와야 되는데. 아니면 다리 같은 게 다쳐가지고 나 이제 태아에 어떤 영향을 미쳤다든가, 아니면 어떤 세균, 질병 탔다든가.
Mungu aliweka kipindi hicho cha siku 266 katika wakati wa kimwili ya kurutubisha yai la kike ndio ifanyike mtu kamili.
하나님께서는 수정란 하나가 온전한 사람이 되기까지의 기간을 육의 시간 266일로 잡으셨습니다.
Siku 266.
그런데 만일 영의 시간 흐름을 탄다면 이보다 더 빨리 진행될 수가 있죠.
Hata hivyo, kama hatua hii ingekimbia kwenye mtiririko wa wakati wa kiroho ingekuwa fupi sana.
여러분 어떤 건요, 날아다니는 하루 만에 만들어진 것 있어요.
Ndio kwamba nikusaidie uelewe zaidi.
하루 만에.
Nataka nikusaidie uelewe zaidi.
여러분 여름에 쓰레기통에 지저분하게 해서 쓰레기 해놔봐요. 그러면 하루살이 하루 만에 생겨나요. 가지고 날아다녀요. 금방 생겨 날아다녀요. 이렇게 날아다녀 하루살이 하나님은 순간에 만드신다 이 말이에요.
Hebu nikupe mfano.
이해를 돕기 위해 비유를 들겠습니다.
Kama
자동화 설비가 된 자동차 공장이 있다고 합시다.
mdudu, pengine dustbin yako umeweka tu pale nje, kwa siku moja tu nzi ametokezea na anaruka tu pale kwa ghafla tu.
제1라인에서는 엔진을 만들고 제2라인에서는 차체를 만들고 제3라인에서는 핸들을 만듭니다.
Hebu tuseme kuna kiwanda cha magari ambacho kinajiendesha chenyewe kikamilifu.
이 밖에도 다른 부품을 만드는 여러 생산 라인이 있습니다.
Mkondo wa kwanza unatengeneza engine za magari, wa pili unatengeneza miili ya magari, na ya tatu unatengeneza steering wheel cha kuelekeza gari.
모든 생산 라인은 결국 하나로 모아져서 맨 마지막에는 자동차 한 대가 완성이 됩니다.
Na zaidi ya hiyo kuna mikondo mingine inatengeneza sehemu zingine.
이게 전부 이제 모아져서 조립 과정을 거쳐 나옵니다.
Na mikondo hii yote inaungana pamoja na mwisho ndio inatoa gari jipya linaundwa.
끝에 보면 자동차 한 대가 나온다 이 말이에요. 모든 생산 라인은 전기 스위치를 올리면 각각의 자동차 부품이 동시에 만들어져서 결국 완제품이 나오는 것입니다.
Sasa kila sehemu wakati unabonyeza tu switch ya kila mkondo, sehemu zote za magari zinatengenezwa na kisha mwisho inakuwa ni gari jipya ikiunganishwa.
그런데 만일 엔진이 더 필요하다면 어떻게 하면 될까요?
Sasa kama wanahitaji engine nyingine zaidi, kutakuwa aje?
엔진을 만드는 생산 라인만 가동시키면 되지 않겠습니까?
Inabidi wawashe mkondo ambao unatengeneza engine peke yake. Ama
세포의 핵 속에 있는 DNA라는 것이 바로 이런 자동화 설비된 생산 라인과 같습니다.
sasa DNA iliyo ndani ya kiini cha seli ni kama tu mikondo hii ambayo inajitengenezea sehemu za gari, inafanana.
그래서 만일 피부에 상처가 생긴다면 피가 멎고 상처가 아물며 새살이 돋도록 그 부분의 세포들이 일을 하게 됩니다.
Seli zinazozuia kuvuja damu na kujenga upya ngozi iliyoharibika inaruhusu ngozi mpya ikue, itokezee.
인체는 이처럼 스스로 복구할 수 있는 능력이 어느 정도가 있습니다.
Na kuna mwili yenyewe ya binadamu inakuwa na uwezo wake wa kujiponya, lakini hiyo uwezo inakuwa na mwisho, kikomo.
그러나 어느 한계 이상은 안 되지요. 어느 한계 이상 넘어버리면 아니 된다.
Kama hali itapita kikomo fulani, zile seli haziwezi kujirejesha.
그래서 작은 상처는 일정 시간이 지나면 아물고 새살이 돋아서 정상이 되지만 큰 상처에는 흉터가 남기도 하는 것입니다.
Ndio maana hata kama jeraha ndogo inaweza kuwa kupona kwa kipindi kidogo, lakini jeraha kubwa itapona, lakini itaacha alama.
이는 정상적으로 복구되지 않았다는 뜻이지요.
Ni kumaanisha haijarejea katika hali asili ya kwanza.
그런데 하나님의 능력으로는 육의 한계를 뛰어넘는 복구 작업이 이루어질 수 있다는 사실입니다.
Upande mwingine, kwa nguvu za Mungu, urejesho ambao unapita kikomo na mwisho wa mwili unaweza tendeka.
여러분들이 기도받고 치료받는 것이 전부 그런 거예요.
Unapopokea maombi na urejeshe afya yako, ni kwa sababu nguvu za Mungu ambazo zimeshinda uwezo wa seli kujitengeneza upya zinakurejesha uwe upya.
바로 하나님의 능력으로 육의 한계를 뛰어넘는 복구 작업이 이루어질 수 있도록 역사를 하고 계시단 말이에요. 예를 들어 3도 화상을 입는다면 육의 방법으로는 절대 정상 복구가 안 됩니다.
Kwa mfano, ukipata jeraha la moto la kiwango cha 3, si rahisi uweze kurejea kikawaida kwa mbinu za kimwili.
1도 화상, 2도 화상은 그래도 되지만 된다지만 3도 화상은 정상 복구가 되지 않는다.
Kwa nini? Neva, seli na tishu zimechomwa, zimeuliwa na moto wa kiwango cha 3.
왜? 신경, 세포, 그리고 조직들이 화기로 인해 죽었기 때문에 불로 타든가 화기로 인해 죽어버렸다. 살도 마찬가지.
Kama ni majeraha ya moto ya kiwango cha 3, neva na seli zinakuwa zimechomeka na zimekufa kabisa, na nyama haiwezi kuwa tena.
그래서 정상 세포 다 이런 게 신경이 죽었다. 그러니까 거기서 정상 복구할 수 있는 능력이 없다 이 말입니다.
Uwezekano wa marekebisho unapotea.
그런데
Lakini itaweza kurejeshwa kikamilifu tukatumia mbinu za kiroho. Kwa hivyo Mungu anaweza umba upya sehemu iliyojeruhiwa kwa moto. Na mwishowe hali ile ya jeraha la moto la kiwango cha tatu itaweza kupata urejesho kwa nguvu za Mungu peke yake. Kuna masharti pale. Kwa hivyo viungo vya mwili wako vimepoteza uwezo wa kurejea kabisa, vimechomwa, vimeungua. Na mimi niliweza kuona hatua za uponyaji wa Senior Deaconess Undo Kim. Nilijionea hivi. Ngozi mpya ambayo Mungu aliumba ilikuwa safi na laini sana, hata niliweza kuona mishipa ya damu kule ndani.
지금 이제 화상 3도 화상을 입고
Ngozi yake ilikuwa nyekundu kali, nyekundu kabisa. Hizo picha mnaona ni kabla ngozi ianze kukua. Na ujua alikuwa mwanamke, hatukuwa na vifaa vizuri vya kuchukua video, ndio maana hatukuchukua video vizuri. Lakini alikuwa amechomeka karibu sehemu zote za mwili. Ikiwa unaugua jeraha la moto kiwango cha tatu, third degree, huwezi pona kabisa, hata upeleke hospitalini miaka mingapi, hauwezi.
산 다음에 오히려 불행이죠. 그것도 온몸에 흉터를 어떻게
Na hata kama utaponea kibahati, utapitia wakati wa uchungu mkubwa sana.
전부 벗겨내고
Na zaidi ya hiyo uchungu, wakati jeraha la moto hivi linatibiwa hospitalini, haielezeki uchungu.
근데 저렇게
Mimi nilitazama Mungu mwenyewe akifanya upya seli za huyu mwanamke. Nilijionea. Ukienda hospitalini na mbinu za kibinadamu, hakuna kitu kitarejeshwa hata kidogo.
옆에서 지켜봤으니까 잘 알죠.
Hiyo ni picha ya ngozi yake kabla ipate urejesho, kabla.
그 뭡니까? 물주머니처럼 전부 이제 물주머니처럼 이렇게 물주머니 찬 것처럼 곳곳에.
Kwanza vifuko vya maji vinavyofanana na usaha vilipasuka na ngozi yake ikafunikwa na gamba nene linalofanana na gamba la mti wa paini.
입혀놓으신 거예요. 그리고 이제 하나님이 복구하시려고 하는데 이 딱지가 있으면 안 되잖아요. 이 딱지를
Na Baba Mungu akaanza kufanya kazi yake juu ya ngozi yake.
달라붙은 딱지가 어떻게 떨어지겠어요? 그러니까 하나님이 진물로 역사를 해요. 진물이 바글바글. 근데 여름이
Kwa hivyo Mungu akakubali ngozi yake ifanywe iundwe upya na ikaunda usaha maji maji, na ile usaha ikakauka, ndio sasa itolewe na ngozi ibaki safi.
예. 그래서 저거는 이제 딱지 한번 떼어낸 살이에요. 벌건 살.
Kwa hivyo picha ambayo mnaona ni
저걸 치료할 수 있는 게 아니에요. 또 아버지는 또
baada ya ngozi ya kwanza kuondolewa. Hiyo ni baada ya usaha kukauka,
진물로 이제 녹여요. 살을 녹여가지고 그
na nyama yake chini ya usaha ikawa nyekundu. Na katika hali kama hiyo Mungu hakumponya ati mara moja tu pap, hapana.
저거를 벗겨내시는 거예요. 그리고 딱지를 또 입히셔요.
Ambacho Mungu alifanya ni kwanza ngozi yake ifunikwe na usaha na ifunikwe na gamba nene kwanza, kisha nyama isiyofaa isiyo na kazi iondolewe kwanza. Na wakati alipitia hatua hizi si mara moja, ilikuwa inakuja inakauka kutoa, kauka toa, mara mingi.
벗겨내시는 거예요. 이거를 세 차례를 거듭하세요. 세 차례.
Nimesema hiyo hatua haikuwa mara moja, ilijirudia mara tatu.
그러니까 이제 죽어
Kauka toa, kauka toa. Na kisha nyama zilizokufa na tishu za seli zikawa safi na ikayeyushwa ndani ya maji maji, ikayeyushwa.
녹아서
Na wakati ile ngozi ilifunikwa tena, nyama mpya ikatokezea, nyama mpya kabisa, nyama laini kama ya mtoto mchanga ikachipuka.
벗겨내고 나서 이 속살은 아주 연약한 깨끗한 살로 입히시는 거예요.
Kazi ya Mungu.
하나님 그냥 다 입혀놓으신 거예요. 그리고 그 속에서
Na ndani yake niliweza kuona vile Mungu anaunda mishipa hii nyembamba kama nyuzi. Niliweza kuona kwa macho yangu.
하나님이 재창조하시는데 직접 눈으로 보는 거예요, 제가.
Nilitazama hatua hizo zote za uponyaji wakati nilikuwa namwombea Senior Deaconess Undu Kim.
제가 하루에 한 번씩 기도를 해드렸으니까요.
Mara tatu kila siku nilikuwa namwombea.
그렇게 가는 실핏줄이 그냥 얼마나 많은지 몰라요.
Na mimi sijui ni mishipa midogo ya damu ngapi ilikuwa pale,
그래가지고 이제 새 살로 전부 이제 세 번 걷어내시고 썩은 못 쓰게 된 살, 화상으로 못 쓰게 된 살 다 걷어내시고, 이제 그 다음에는 깨끗한 피부가 드러나는 거예요.
lakini niliona Mungu akitoa ngozi yake ambayo ilikuwa imeisha na haina kazi tena. Alitoa mara tatu na akatengeneza ngozi mpya mpya safi kama ya mtoto mchanga.
그냥 어린아이 피부 그 새빨간. 그러면서 그 안에서 창조되는 이 핏줄들, 이런 혈관, 그 혈관들이 그대로 눈에 보이는 거예요.
Nilijionea mishipa ya damu chini ya ngozi yake, niliona ikiundwa upya.
전부 창조에 만들어 놓으신 거예요. 새로 만들어 놓으신 거예요.
Yote ilikuwa inaundwa upya, nikiona hivi kwa macho.
그래가지고 이제 그거를 그래가지고 그 다음에 하나님 어떻게 역사하시냐.
Na baada ya pale,
이제는 튼튼하게 하잖아요.
ili kutia nguvu kwenye ngozi dhaifu ambayo bado ilikuwa mpya na dhaifu,
이제는 살을 튼튼하게 했으니 튼튼하게 이제 만들어 가시는 거예요.
ilibidi ndio kwamba atie nguvu kwenye ile ngozi dhaifu mpya.
그래가지고 이제 다 튼튼하게 하셨는데 이분이 좀 성질이 급하세요.
Mgonjwa ilibidi abaki bila kusonga, lakini wakati mwingine hangeweza kuvumilia.
누워서 그냥 약간 그래도 소변 받아냈을 거 아니에요.
Ndio maana wakati alikuwa anaponywa hatua kwa hatua kidogo kidogo, alikuwa anaweza kuanza kutembea, akaanza kutembea yeye mwenyewe.
그러니까 이제 이게 걸을 수 있고 하니까 이제 일어나 빨리 화장실 가려고. 근데 하나님은 그것도 막으시는 거예요. 그래서 전부 치료해 주시고 한쪽 다리만 놔두시는 거예요.
Lakini bado juu kujaribu kutembea ingefanya mishipa ya damu ambayo ilikuwa dhaifu ipasuke.
한쪽 다리만.
Ndio maana Mungu hakuponya miguu yake yote mara moja, aliponya moja kwanza, ingine akabakisha pole pole.
그 참 저도 아니 다 치료해 주시도 어쩌다 한쪽 다리만 좀 놔두셨나. 또 더디게 치료하시는 거예요. 한쪽 다리만. 그러다 이내 제가 기도하면서 깨닫게 됐죠.
Hekima ya Mungu. Na mimi nilikuwa nashangaa kwa nini ameponywa mguu mmoja peke yake, ingine imebaki inakuja pole pole.
아, 그렇구나. 다 치료해버리시면 일어나서 걷는다고, 걸어서 화장실 걷는다고 할 텐데 이 연약한 핏줄이 견디질 못해요.
Nilikuwa nashangaa.
아주 실핏줄이, 큰 실핏줄이 일어나서 힘을 주게 되면 터져버린다 이 말이에요.
Lakini matokeo ni kwamba ngozi yake ilikuwa inatengenezwa upya, lakini mguu mmoja ulikuwa unaponywa pole pole, na basi hangeweza kutembea.
그러니까 하나님은 그것을 못하게 하시는 거예요. 그리고 그것이 이제 하루 이틀 3일 지나면서 강건하게 주시네.
Sasa juu hakuwa anatembea, niliona mishipa ya nyama ilikuwa inajengwa upya na inapata nguvu, na ile ngozi dhaifu ambayo ilikuwa mpya ilikuwa inabadilika na kuwa yenye nguvu na rangi ya kawaida.
핏줄도 강건, 살도 강건, 그리고 이제 거기다 이제 그 사람 살값도 이제 정상으로, 저 우리 원래 피부 살값으로 돌아오게 역사를 하시고. 그게 어느 정도 강건하니까 이제 한쪽 발, 이쪽 발, 완전히 왼쪽 발이다.
Na baada ya pale mguu wake ule mwingine ukaanza kuponywa sasa.
왼쪽 발을 걸을 수 있을 상태가 되니까 나머지 한쪽 발을 치료하시는 거예요.
Sasa piga hesabu, kama miguu yote ingeponywa mara moja, basi angekuwa na ruka ruka, na juu yeye kurukaruka mishipa yake ya damu ambayo bado ilikuwa dhaifu ingepasuka na ngozi yake ingeharibika tena.
한쪽 발을 걸을 수 있으니까. 똑같이 치료하셨다면 양발 안 되니까, 힘을 가해버리면 안 되니까 한 발을 완전히 이제 치료하신 다음에 그런 다음에 한 발로 이제 걸을 수 있게 하시고 그리고 나머지 발을 치료하시더라 이 말이에요.
Sasa pale ndio nikatambua hekima ya Mungu.
그리고 이제 완전히 치료를 하시는 걸 봤습니다.
Nikaona hekima ya Mungu jinsi gani anafanya uangalifu wa uponyaji, akijali sana huyu mtu.
하나님이 창조하시고 사람에게 창조하시는 걸 제 눈으로 아주 선명하게 봤어요.
Niliona Mungu hata akifanya uponyaji kwa uangalifu na anapiga hesabu akijali huyu mtu.
그래서 이렇게 설명할 수 있으니까 얼마나 감사합니까? 그런데 왜 병원에서는 이게 안 되냐? 일반 상처하고는 달라요. 여러분의 얼굴에 어떤 상처를 입어버려요.
Na sasa kwa nini hospitali nayo isichukue hatua kama hizo katika matibabu?
그러면 빨리 아물 수 있어요. 빨리 아물 수 있어요. 그렇게 하나님 또 만들어 놓으셔서 얼굴 상처가 나면 빨리 아물 수 있게 해놓으셨어요.
Unajua majeraha ya moto ni tofauti na majeraha ya kawaida, na sana sana muda wa urejesho au wa kupona kwa majeraha ya kawaida unaponya haraka kulinganisha na kama ni uso.
큰 상처 아니라. 가까이 큰 상처 아니라면. 그리고 이제 이런 몸의 상처보다 얼굴이 더 빨리 아물도록 역사를 했습니다.
Uso inaponya haraka kulinganisha na sehemu zingine. Kama ni uso, ukiwa na jeraha kwa uso inaponywa haraka kulinganisha na sehemu zingine.
얼굴 재생 속도가 빨라요, 얼굴이. 또 이것도 얼마나 감사해요. 얼굴이 상처 나가지고 오래 가면 그런데 하나님은 얼굴의 상처를 빨리 치료되도록, 재생되도록 또 역사해 놓으셨어요.
Narudia tena, jeraha kwenye uso inaponya kwa haraka zaidi ya jeraha kwenye sehemu zingine.
여러분 성부할 만하죠.
Si mnafaa mshukuru juu ya hiyo?
그런데 화상, 이 3도의 화상은 이 살, 가죽, 또 살, 이런 게 익어버리고 또 세포가 죽어버리기 때문에 재생 능력이 없는 거예요.
Hali ya jeraha ya moto kiwango cha 3, ngozi haina uwezo wa kujitengeneza juu imechomeka kabisa na seli za tishu zimekufa kabisa.
재생 능력이 없어요. 그러니까 병원에서는 이 살을 걷어내고 다 걷어내요.
Hata kama ni hospitalini, nyama hii ambayo haina kazi huondolewa na ngozi ya sehemu nyingine ya mwili ambayo haijaribiki na pachikwa pale.
그 엉덩이 살이든 살을 잘라서 붙여야 돼요.
Na pale mgonjwa anapitia uchungu mwingi na gharama yake ni ya juu sana.
그러니까 얼마나 많은 세월이 흐르고 얼마나 고통이 따르고 돈은 얼마나 들어가고
Na mwishowe ile ngozi bado hairudi kawaida, hata kama wamechukua hizo hatua zote, na anabaki na alama mingi ambayo haipendezi.
그리고도 피부가 정상이 될 수가 없어요. 그러니까 흉터가 남아요. 이게 재생을 하지 않고 그냥 치료받은 보면 여러분 막 지도처럼 흉터가 엄청나잖아요. 손이든 발이든 온전히 재생할 수가 없어요.
Hiyo ni njia ya hospitali, mbinu ya hospitali iko hivyo.
그러니까. 그러나 하나님이 치료하신 것은 흉터 하나 없이 깨끗하게 역사해 주신 걸 여러분 많이 보셨지 않습니까?
Alama inabaki mingi hazipendezi kwenye ngozi, ukatibiwa na daktari hivyo. Lakini hebu piga hesabu ya kazi ya Mungu. Yeye anafanya kazi safi bila alama ambayo inabaki.
하나님의 방법으로 새롭게 재창조하신다 이 말이에요.
Ni kumaanisha Kila kitu kinaumbwa upya tena kupitia njia za nguvu za Mungu.
흉터 없이 깨끗하게. 제가 보면서 참 감탄을 많이 했는데,
Na hiyo ikanigusa, ikanishangaza sana wakati niliona, kwa sababu ngozi yake ilikuwa safi bila alama yoyote.
살이 패일 수도 있는 이런 깊은 이런 원래 그 살하고 동일하게 맞추시기 위해서 자라나오게 하시더라고요.
Ngozi yake ilijengwa upya kwa usawa na kwa usafi, kwa sababu ngozi iliyokuwa na mashimo mashimo ilitoshelezwa ikafanana ikawa laini.
동일하게 피부들이 자라게 했어요. 똑같이. 가지고 이 화상 입지 않은 피부와 아주 동일하게 그대로를 만들어 놓으세요.
Njia za Mungu zinakubali ngozi ya ndani ikue, ifanane na iwiane na ngozi zingine. Na mwishowe Mungu anafanya ile ngozi iliyochomeka ikae ni kama haikuchomeka, hakuna tofauti.
0.001mm도 차이 안 나도록, 아마 0.0001도 차이 안 나요.
Anafanya hivyo ndio kwamba kusiwe na tofauti hata kidogo, hata ile tofauti ya 0.001 hautapata, inafanana kabisa.
아주 정확하게 맞춰 놓으신다. 여러분 화상 입어서 치료받은 봐봐요. 다른 화상 입지 않은 사람과 얼마나 정확하게 살이 다 메꿔지는지.
Na si yeye pekee, kuna wengine wengi ambao wamechomekewa hivyo lakini wameponywa.
아무리 정교하게 수술한다 해도 그런 흉터는 없을 겁니다.
Ukitazama nyama zao inafanana na ile ya kawaida, kazi ambayo hata kimatibabu sayansi haiwezi.
앞서 자동차 기계 비유해서 자동차 엔진이 하나 더 필요하면 엔진을 만드는 생산 라인을 올리면 된다고 말씀드렸습니다.
Nilishawaambia ya kwamba wakati wanataka kuongeza injini moja zaidi, wanabonyeza tu mkondo wa kutengeneza injini peke yake.
이처럼 화상으로 손상된 피부를 회복하려면 세포 핵에 있는 DNA 중에서 피부 조직을 만드는 부분을 가동시키면 됩니다.
Ndio kwamba ngozi rekebishwe ambayo imechomwa na moto inabidi kuwasha tu sehemu ya DNA ambayo inatengeneza tishu mpya ya ngozi.
피부 조직이 들어간 이런 그 부분을 가동시키면 된다 이 말이에요.
Na kama vile tu unabonyeza switch na kisha stima inaanza kufanya kazi kwenye mashini, nguvu za nuru ya Mungu pia inafanya kazi vile vile.
그런데 스위치를 올려 전기가 들어갈 때 기계가 작동하는 것처럼 권능의 빛이 들어갈 때 그 부분이 가동된다는 사실이에요. 이 권능의 빛이.
Sasa nguvu za nuru ya Mungu na majitu matamu ya muan pia yako na nguvu za Mungu na inafanya uponyaji hivyo.
우리 단물에도 권능의 빛이 담겨 있기 때문에 여러분 그걸 치유의 역사를 베푸는 거예요.
Na Mungu anajua vizuri ni sehemu gani ya chromosome ya DNA ambayo inafaa kuguzwa ndio ifanye kazi ya uponyaji.
하나님께서는 그 수많은 DNA 중에서 어느 부분을 가동시켜야 하는지를 정확하게 아시죠.
Anajua vizuri. Na kisha nuru ya nguvu za Mungu inaingia pale kabisa pale.
권능의 빛이 정확하게 찾아 들어갑니다.
Na kipindi ambacho kiko kuanzia ngozi mpya ianze kutengenezwa mpaka ifike kuwa ni mpya kabisa, inapitia hatua kwa hatua,
이렇게 새로운 피부가 만들어지기 시작하여 완전히 정상으로 회복되기까지의 기간은 사람마다 다를 수가 있습니다. 이게 사람마다 다르단 말이에요.
hatua kwa hatua.
권능의 빛으로 불러 영의 시간의 흐름을 타기 때문에 원래 몸이 가진 회복 속도보다는 빠르지요.
Na kama ile sehemu ambayo imeharibika itazungukwa na nuru asili na ifuate mtiririko wa wakati wa kiroho, urejesho wake ni wa haraka sana.
그런데 얼마나 더 빠른가, 그걸 빠르냐는 사람마다 믿음에 따라 차이 날 수가 있습니다.
Lakini
이 믿음에 따라 다르다.
haraka yake italingana pia na imani ya huyo mtu. Kulingana na kiasi gani anaamini Mungu, anategemea Mungu, kasi ya uponyaji inaweza badilika.
얼마나 하나님을 믿고 의지하느냐에 따라서 회복 속도가 달라지는 것입니다. 이 원리는 권능의 빛으로 치료되는 다른 경우에도 동일하게 적용됩니다.
Kanuni hii ya uponyaji kwa nguvu za nuru ya Mungu inaweza kutumikishwa katika hali zingine pia, si uponyaji pekee.
예를 들어 짧았던 다리가 길어져서 양다리의 길이가 같아진 분들이 계십니다.
Kwa mfano, katika hali ambayo tumeona wakati mwingine mguu wa mtu ni mfupi kuliko mwingine, mguu mmoja fupi kuliko mwingine, inaweza refushwa itoshane na ile ingine.
이미 성장이 멈춘 성인의 경우 한쪽 다리만 더 길어질 수는 없습니다. 더구나 어려서부터 그렇게 되어버렸는데, 물론 키 큰 수술이라 하여 종아리 뼈를 절단하고 철심으로 고정하는 등 인위적인 방법으로 키를 늘리기도 하죠.
Na kama ni mtu mzima ambaye ameshaacha kukua, haiwezekani mguu mmoja urefuke atitoshane na ingine, na amekuwa vile kuanzia awe mtoto, si rahisi. Na bila shaka kuna mbinu ya upasuaji ya kubandika, kupachika.
그러나 참 부작용도 크고 참 심히 평생 고통을 받아야 돼요.
Unakata mfupa wa ng'ombe unaongeza pale na inarefusha.
귀가 다시 어떻게 가면 거기가 쑤신다든가 영 좋지 않거든요.
Hiyo ni njia ya upasuaji, lakini inakuwa na madhara na athari yake hata baada ya kuimaliza, na kunakuwa na uchungu mwingi sana.
그리고 여러 움직일 때 이제 철심이 들어있으니까 편하기도 없는 거고요.
Baada ya upasuaji kunakuwa na madhara, athari zake, na yule mgonjwa anapitia uchungu mwingi sana akifanyiwa upasuaji hivyo.
자, 그런데 하나님의 방법은 짧은 쪽 다리의 성장이 왕성하게 일어나도록 촉진시키는 것입니다. 뼈뿐만 아니라 뼈를 감싸고 있는 근육과 피부까지 함께
Unajua ni chuma, chuma imeshikanishwa, lakini mbinu ya Mungu ni tofauti.
복합적인 복합적으로 한꺼번에 재생되도록 역사하신다.
Anarefusha ile fupi ndio kwamba itoshane na ile ingine, na anafanya mara moja.
하나님께서 권능의 빛으로 세포, 핵의 담당 DNA를 가동시키면 영의 시간의 흐름 속에서 빠르게 생성이 되는 것입니다.
Na si hao tu pekee, hata mifupa, matishu, misilu, ngozi zinaweza shikanishwa pamoja wakati ule ule. Mungu anazifanya upya zote kwa wakati mmoja. Na wakati Mungu anawasha DNA kwenye kiini cha seli ambayo iko na kwa nguvu za nuru yake, inaumbwa kwa haraka ikifuata mtiririko wa wakati wa kiroho.
죽은 신경이 살아나는 경우도 마찬가지입니다. 육의 방법으로는 피부나 죽은 신경을 다시 살릴 수가 없습니다. 그러나 하나님의 권능의 빛이 신경세포를 만드는 세포 핵을 가동시키면 새로운 신경이 만들어질 수 있습니다.
Ni vile vile na neva zilizokufa kuamshwa tena. Kwa mbinu za kimwili haiwezekani kuamsha neva iliyokufa, tayari ishakufa.
이게 신경과예요.
Lakini kwa nuru ya nguvu za Mungu ikafanya kazi ndani ya ile seli, itaamushwa haraka, itajenga seli mpya haraka.
신경과예요. DNA, 그 스피드, 그것이 작용을 한다 이 말이에요. 그 세포를 만들도록. 이게 필요하면 살이 필요하면 살, 뼈가 필요하면 뼈, 해당되는 분야가 그렇게 가동돼가지고 순식간에 만들어낸다 이 말이에요.
Nuru ya nguvu inafanya kazi kwenye kiini cha seli ya DNA ndio ifanye seli ambazo zinahitajika, na kwa hivyo inafanya mifupa na nyama mpya kwa haraka sana, kwa kujaza nafasi hizo kwa nafasi ya kiroho.
이건 영의 공간을 입혀서 만들어낸다 이 말이에요. 노화로 인해 파생되는 여러 질환들 또 이와 같은 원리로 치료될 수가 있습니다.
Magonjwa mengine yanaweza tokana na pengine uzee Yanaweza ponywa pia kwa kanuni hiyo hiyo tu bado.
예를 들어 퇴행성 관절염의 경우 뼈와 뼈 사이에서 완충 역할을 하는 연골이 닳아 없어지면서 나타나죠.
Kwa mfano, kwa hali ambapo kuna ugonjwa wa mifupa kuharibika polepole, inatendeka wakati gamba la mfupa ambayo inakuwa ni kizuizi ya msuguano kati ya mifupa ikipungua.
젊은 사람들 중에서도 과체중이나 관절을 무리하게 사용한 경우에 나타나기도 하지만
Na inaweza tendeka hata kwa vijana ambao ni wanene kupita kiasi, ama ambao wanatumia viungo vyao vya mwili kupita kiasi.
대부분의 경우 나이가 들면서 나타납니다. 젊은 사람들보다 오랫동안 관절을 사용했기에 연골이 많이 닳은 것입니다.
Gamba lao la mfupa ambalo linazuia kusongamana kwa mfupa inapungua sana kwa sababu wanaitumia sana kuanzia ujana wao.
세상에서도 연골 이식 수술 등의 방법으로 치료를 하기도 하지요. 그러나 인위적인 방법은 부작용이 따릅니다.
Watu wa dunia wanaweza irekebisha kupitia upasuaji, kama kupachika gamba lingine la fupa wanaweza fanya, lakini mbinu hii bandia ya kibinadamu inaweza kuja na athari na madhara yake, lakini inaweza kutatuliwa kwa urahisi sana kwa mbinu ya Mungu.
그런데 하나님의 방법으로는 간단히 해결될 수가 있습니다. 연골의 생성을 담당하는 세포 핵의 문을 권능의 빛으로 가동시키면 되는 것입니다. 이게 가동하는 것은, 이 세포 핵을 가동하는 것은 이 권능의 빛이 들어가서 가동시킨다 이 말이에요.
Juu kwa Mungu ni kuwasha tu sehemu ya kiini cha seli ambayo inahusika na kutengeneza gamba mpya, anaiwasha kwa nuru yake ya nguvu na inakuwa rahisi sana.
여성들의 경우 나이가 들면 폐경이 돼 몸에 여러 이상현상이 나타나기도 하죠.
Kama ni wanawake wanapozidi kuwa kuzeeka wanapitia menopause, kukoma kuwa na hedhi, na hali zinakuwa si kawaida.
폐경이 되는 원인도 젊을 때는 정상적으로 분비되던 여성 호르몬이 양이 나이가 들수록 감소하기 때문입니다.
Na chanzo cha menopause inakuwa ni kiasi cha homoni za kike zinatolewa kwa kawaida wakati wa ujana inapungua sasa.
그런데 권능의 빛이 들어가서 그 여성 호르몬을 생성하는 부분을 가동시키면 끊겼던 경우가 다시 나올 수 있습니다.
Lakini sehemu ambayo inatoa homoni hizo za kike ikawashwa kwa nuru ya nguvu za Mungu, utarudi uwe kawaida.
아브라함의 아내 사라가 바로 이런 경우이죠.
Na hiyo ndio ilikuwa hali ya Sara mkewe Ibrahimu.
경수가 끝나서 아기를 가질 수 없었는데 하나님께서 역사하시니 이삭을 잉태할 수 있었던 것입니다.
Alikuwa shapita kipindi chake cha menopause, angepata mtoto, lakini Mungu alimfanyia kazi akaweza kuzaa Isaka.
나이 90이 됐는데. 이 밖에 다른 노화 현상들, 곧 기억력 감퇴, 주름, 흰머리, 탈모, 노안, 난청, 귀 잘 안 들리는 것, 치매 등도 얼마든지 하나님의 권능으로 막을 수가 있습니다.
Kumbuka alikuwa miaka 90 kwa umri, na zaidi ya kuzeeka kunakuwa na dalili zingine kama mikunjo ya uso, nywele kuwa nyeupe, kupoteza kumbukumbu.
그래서 유후 나이와 상관없이 젊고 건강한 몸을 유지할 수가 있습니다.
Yote inaweza kuzuiliwa kwa nguvu za Mungu. Na pale watu wanaweza dumisha ujana wao na mwili wao wenye afya, haijalishi ni umri gani.
성도 여러분, 몸이 아픈 원인 중에는 외부로부터 이물질이 들어와서 정상적인 기능을 방해하는 경우가 있습니다.
Ndugu zangu wapendwa, kati ya sababu za uchungu mwilini, kuna hali zingine mwili hawezi fanya kazi vizuri juu ya athari za nje ambazo zinaivamia kama vile bakteria.
대표적으로 세균이나 바이러스 감염으로 인한 감기, 신종플루, 말라리아 등의 유행성 질환을 들 수가 있지요.
Mifano mizuri sana ni kama vile magonjwa ya kuenea kwa kasi kama vile mafua, homa mpya ama malaria ambayo inasababishwa na maambukizi ya bakteria ama virusi vingine kutoka nje.
폐렴, 식중독 등도 외부로부터 유해한 해로운 균이 몸에 들어와서 발병한 것입니다.
Na kuhusiana na magonjwa kama vile pneumonia ama kifua kikuu kama TB, hali kama hizo watu wanaponywa kama moto wa Roho Mtakatifu atashuka na achome virusi vyote.
이런 경우들은 성령의 불과 권능의 빛으로 세균과 바이러스를 죽일 영이 낫게 됩니다. 어떤 노폐물이 정상적으로 배출되지 않고 체내에 쌓여서 문제가 되는 경우도 있습니다.
Na kuna hali zingine unapata kinyesi mwilini haitoki, inarundika tu ndani ya mwili.
예를 들어 결석은 몸 안에 염분으로 인한 상태에 뭉쳐서 돌처럼 굳어진 것입니다.
Ama hali zingine mawe kama chumvi inakauka, inashikamana ndani ya mwili na kuwa mawe.
결석이 쓸개에 생기면 담석이라고 신장 등 배뇨기관에 생긴 것을 요로 결석이라 합니다.
Na kama mawe itajiunda kwenye nyongo, gallbladder mwilini, inaitwa mawe ya nyongo, gallstones. Na kama ni ndani ya mkojo, viungo vya mkojo, inaitwa mawe ya mkojo.
이런 결석들도 하나님의 권능의 빛으로 잘게 부서질 수가 있습니다.
Ama kwenye figo, mawe ya figo.
여러분 믿음으로 기도받으시면 잘게 부서져서 이제 체외로 배출되게 한다 이 말이에요.
Na mawe kama hayo inaweza vunjwa vipande vipande kwa nguvu za Mungu, kwa nuru yake. Unapopokea maombi inavunjwa vunjwa vipande vipande na kisha natolewa nje.
결석이 요도처럼 배출되기 쉬운 곳에 있을 때는 기도받은 후 짧은 시간 안에 그대로 배출되는 것도 많이 보았죠.
Pahali mawe yapo ndani ya mwili,
이게 하나님 역사는 잘게 부숴서 배출시키기도 하고, 이제 그렇게 아니어도 배출될 수 있는 것이 있다면 바로 기도해서 배출되게 하는 겁니다.
Mungu anaisongesha ikaribie pale inaweza toka kwa urahisi kama kwenye njia ya mkojo kwa muda mfupi sana. Kazi ya Mungu ni kuvunja vunja vipande vipande ndio itoke kwa urahisi.
그때는 약간의 통증이 따르더라도 배출되는 다음에, 그런데 쓸개나 신장에 있는 결석은 가루처럼 잘게 부숴 부숴서 밖으로 배출되게 하시는 것입니다.
Ama bila kufanya hivyo, kwa kuomba tu anaweza toa mara moja. Na hali kama hiyo lazima mgonjwa apitie uchungu. Lakini kama ni jiwe ndani ya nyongo ama figo, Mungu kwanza anavunja vunja vipande vipande kisha anaondoa nje kwa urahisi.
쓸개나 신장에 있는 것들은 그렇게 해서 배출시킨다 이 말이에요. 만일 결석체로 배출되게 하신다면 배출되어 나오기까지 얼마나 고통스럽겠습니까?
Mawe kwenye nyongo ama figo yanaondolewa hivyo.
그 고통스럽지 않은 요로 결석인 경우는 그냥 돌멩이로 그냥 그대로 배출되게 하시고, 이런 담석 같은 거는 그래야 될 것 같아요.
Kwanza ni kuvunja vunja vipande ndio itoke. Haikosi, itakuwa ni uchungu kama Mungu atazipitisha tu zitoke tu hivyo bila kuvunja vunja, itakuwa ni uchungu.
발로 이렇게 부서뜨려서 배출되게 하시는 거예요.
Hiyo ni hesabu ya Mungu. Ndio maana Mungu anakubali mawe yapite bila uchungu kwa kuvunja vunja, ikiwa itakuwa kwa nyongo ama kwenye figo.
하나님의 능력으로도 결석이 생긴 부위에서 뼈하고 자라게 할 수도 있습니다. 그런데 하나님께서는 육의 질서를 어기지 않는 범위 내에서 역사하시죠.
Anaponda ponda, iwe ni unga unga kwanza ndio atoe nje.
단 영의 공간을 덧입혀서 영의 시간 흐름을 따라 신속하게
Kwa nguvu za Mungu, Mungu anaweza fanya mawe yapotee kabisa.
Na Mungu anafanya kazi bila vipimo, hata kwenye utaratibu wa kimwili anafuata.
이루어지게 한 것입니다. 하나님께서 여러 성도들의 복막염을 치료해 주실 때도 그러했지요.
Anafunika tu ile nafasi kwa nafasi ya kiroho ndio afanye kazi kwa haraka akifuata mtiririko wa wakati wa kiroho.
맹장이 터져서 복부에 퍼진 이물질들, 이 맹장이 맹장이 터져가지고 그 복부에 이물질들이 전부 이제 그 맹장이 터져 복부에 퍼진 그 이물질들을 그냥 순간에 사라지게 하신 것이 아닙니다.
Ilikuwa hivyo wakati Mungu aliponya waumini wengi ugonjwa wa peritonitis, uvimbe kwenye tumbo. Hivyo ndivyo Mungu alifanya kazi pia akiponya watu wale. Mungu hakufanya vile vitu ndani ya tumbo.
맹장에서 빠져나온 이물질을 터진 부분과 주변 조직을 통해 장으로 빨아들여서 배출되게 하십니다.
Unajua peritonitis ni wakati sehemu fulani ya tumbo inapasuka, inalipuka na kisha vitu vinatoka tu nje kupitia matumbo.
터진 부분과 주변 조직을 통해서 장으로 빨아들여서 배출하게 하신다.
Inakuwa ni nuru ya nguvu za Mungu inaingia pale na inaponda ponda zile vitu na kisha inatoa kupitia matumbo.
이 아버지 권능처럼 강한 역사에서 그 이물질들을 전부 빨아들여서 바로 터진 부분으로 다시 들어가 배출시켜버리신다.
Na pale ndipo anaponya ile sehemu ya tumbo, ukuta wa tumbo, kwa kutengeneza upya kwa seli mpya kwa nuru yake.
그래가지고 장으로 흘러나오게 하신다. 장으로. 권능처럼 역사하시니 이물질을 빨아들이는 흡입력이 강해졌지요.
Na matokeo ni kwamba ile tumbo unapata imeshonwa vizuri kwa nguvu za Mungu, na alama za mshono pia zinasalia.
그리고 터진 부분은 세포들을 새로 만들어서 봉합해 주셨습니다. 또 이제 봉합 작업을 세포와 신경조직 역사에서 또 봉합을 하나님 해주신다는 거예요.
Unaweza ona vizuri ya kwamba imeshonwa. Hata kama amepitia upasuaji, mtu akitoka kwa upasuaji unaweza ona vizuri huyu ameshonwa, alama zinakuanga.
깨끗하게. 그래서 이제 이렇게 들여다보게 되면 그 터진 부분을 알게 돼요.
Kuna waumini wengi hapa ambao wameponywa peritonitis, uvimbe wa tumbo, bila upasuaji, kupitia nguvu za Mungu.
그러니까 봉합해 놓다. 먼저 수술을 받아가지고 꼬매를 할 이 봉합된 걸 볼 수가 있지요. 흔적이 남아있는 걸 볼 수가 있지요. 따라서 인위적인 시술을 전혀 안 했는데도 복막염이 깨끗이 치료되었던 것입니다. 그래서 우리 성도님 가운데 믿음의 내부에서 그렇게 하신 분들이 몇 분 있었지요.
Lakini magonjwa hapa kanisani mumeponywa bila upasuaji.
급체로 인해 위급한 상황에서 기도를 받고 회복된 사례도 참 많습니다.
Kumekuwa na kesi mingi, unapata watu wanarejesha afya yao baada ya kupokea maombi, hata kwenye hali hatari kutokana na ugonjwa wa ghafla.
1982년 개척 전에는 이런 일도 있었죠. 이민수라는 여인이 3일 금식을 마친 후 바로 닭튀김을 먹고 금식한 것입니다.
Jambo kama hili lilifanyika 1982. Kuna mwanamke alikuwa anaitwa Billy.
한밤중에 급히 찾아온 그녀의 어머니를 가서 보니 그녀는 방바닥을 구부리면서 매우 고통스러워하고 있었습니다.
Baada ya kufunga siku tatu, mara moja tu akaanza kula kuku wa kukaanga, fried chicken, na akapata shida ya tumbo. Nikafuata mamake ambaye aliharakisha kwenda hospitalini usiku wa manane kumtembelea, na nikapata anajibingirisha sakafuni kutokana na uchungu mkubwa.
제가 그 여인에게 손을 얹고 기도하자 장을 막고 있던 닭뼈가 점점 녹는 모습이 밝은 영화 가운데 보였지요. 그리고 기도가 끝나자마자 그 여인은 먹었던 것을 토해냈습니다.
Wakati nilimwekea mkono na nikamwombea, nikaona katika mwangaza kulikuwa na mfupa wa kuku ameziba matumbo, lakini wakati naomba inayeyuka, hatua kwa hatua inayeyuka.
이내 혈색이 돌고 생기를 되찾았지요. 장을 가로막고 건져있던 닭뼈가 하나님의 역사로 어느 정도 녹으니까 헐거워져서 토해낼 수 있었던 것입니다.
Na baada ya maombi yangu kumalizika, akatapika kila kitu ambacho alikuwa amekula.
사랑하는 성도 여러분, 이 시간에는 창조의 근본의 빛이 인체에서는 육의 공의 가운데 어떻게 권능으로 역사하는지 말씀드렸습니다.
Ndugu zangu wapendwa, katika somo la leo nimeelezea jinsi nuru asili ya uumbaji inafanya kazi ndani ya mwili wa binadamu kulingana na haki ya mwili.
하나님께서는 사람을 만드실 때 자동화 생산 라인처럼 세포 핵 속의 DNA에 모든 유전 정보를 담아 주셨다 했습니다.
Wakati Mungu aliumba binadamu, alitia taarifa za urithi ndani ya DNA kwenye kiini cha seli, ikawa ni kama mkondo wa kujitengenezea yenyewe viini vya mwili.
질병이나 연약함으로 몸이 아플 때 권능의 빛이 해당 부분의 DNA를 가동시키면
Wakati mwili wako unaumia kutokana na magonjwa ama udhaifu, nuru ya nguvu za Mungu inawasha DNA sehemu fulani, na ugonjwa inaponywa na mwili wako unarudi kawaida.
병이 나고 몸이 정상이 되지요. 그런데 태어날 때부터 혹은 후천적으로 DNA 자체에 이상이 있는 경우도 있습니다.
Lakini kuna uwezekano ya kwamba DNA yenyewe pia ipate matatizo, pengine matatizo ya kuzaliwa nayo ama ya kupatwa nayo.
이는 생산 라인 자체가 잘못되었으니 그곳에서 만들어지는 것도 전부 정상적이지 않지요.
Katika hali kama hiyo, mkondo wenyewe unakuwa ni wa shida na pale hauwezi rejea kikawaida.
예를 들어 다운 증후군 같은 유전 질환은 선천적으로 DNA에 이상이 생긴 것입니다.
Kwa mfano, tatizo la chembe za urithi kama vile Down syndrome inatokana na shida ya DNA ya kuzaliwa nayo.
암은 후천적으로 신체 일부 세포에서 DNA 이상이 생겨서 나쁜 세포들을 계속 만들어내는 것이죠.
Upande mwingine, kansa nayo inakuwa ni shida ya DNA ya kurithi ama ya kupatikana, na unapata seli mbaya zinazidi kuzaliwa.
그러므로 이런 질병들이 치료되기 위해서는 공의의 값을 더 많이 치러야 합니다.
Sasa ndio kwamba uponywe magonjwa kama hayo inabidi ulipe gharama kubwa sana kulingana na haki.
그러나 하나님께서 온전한 믿음을 보임으로 공의에 비춰 오타 인정을 받는다면 능히 치료될 수가 있습니다.
Na bado kama atatambulika kulingana na haki ya kwamba ameonyesha imani kamilifu mbele za Mungu, pale ndipo hakika ataponywa.
예레미야 32장 27절에 나는 여호와요 모든 육체의 하나님이라.
Yeremia 32:27 inasema, mimi ndimi Bwana Mungu wa watu wote wenye mwili.
네게 능치 못할 일이 있겠냐고 말씀하셨죠.
Je, kuna jambo lolote lililo gumu nisiloliweza?
능치 못할 일이 없다는 것입니다.
Kwa sababu Mungu ndiye aliumba miili yetu, haijalishi shida gani itakuja kwenye miili yetu, Mungu anaweza ponya shida yoyote.
우리 몸을 지으신 분이 하나님이시기 때문에 우리 몸에 어떤 문제가 생긴다 해도 하나님께서는 다 고치실 수가 있으십니다. 단 각 사람이 얼마나 하나님을 적극적으로 믿고 의지하는가에 따라 치료 속도는 다를 수가 있죠.
Lakini kasi ya uponyaji itaamuliwa kulingana na kiasi gani we unategemea Mungu, unaegemea Mungu.
하나님과의 사이에 아무런 죄의 치료받는다 해도 믿음이 요동치 않은 사람이라면 단번에 기도로 순간에 완치될 수 있습니다.
Kama hauna ukuta wa dhambi kati yako na Mungu, kama uko na imani ambayo haiyumbiyumbi, utaponywa ugonjwa wako mara moja kwa maombi tu.
한편 어떤 경우는 믿음이 성장함에 따라 조금씩 호전되는 경우도 있습니다.
Lakini kuna hali zingine inabidi mtu aongeze imani yake.
왜 그런지 다른 성경에 되어집니다.
Jinsi anaongeza imani ndivyo anaponywa.
아버지 하나님께서는 그 사람의 육의 몸이 치료되는 것보다 마음이 참마음으로 변화되는 것을 중요하게 여기십니다.
Mungu akilinganisha kubadilisha moyo wako na kukuponya, kubadilisha moyo wako ndio ya maana sana kwa Mungu kuliko kukuponya.
참으로 참마음으로 변화돼서 되는 만큼 치료를 해주세요.
Ndio maana Mungu anakuponya kulingana na vile umebadilisha moyo wako.
그러니까 교회 와서 처음 벌써 나아버렸다는 거 간증하는 많이 있잖아요.
Kuna watu wengi ambao wanasema walipokuja kanisani hapa mara ya kwanza walikuwa na magonjwa na uchungu, lakini kupitia kukua kwao kwa imani wakaponywa bila hata kujua.
그러니까 이제 말씀 듣고 믿음이 들어가고 기도하고 하면서 그냥 자동으로 치료되는 거예요. 어느 사람 금방 역사, 어느 사람은 점차적으로 역사.
Aina ya uponyaji pia inakuwa tofauti kulingana na mtu.
이렇게 점차적으로 역사되는 사람은 단번에 치료되면 또 교회 떠난 사람이 하나님 떠난 사람 치료를 못하니까 떠난 사람.
Kuna watu wataponywa mara hiyo hiyo, kuna watu wataponywa polepole, na kuna watu ambao hata hawataponywa juu tayari washaachana na Mungu.
그런 분은 치료 안 됐어요. 왜? 점차 믿음이 들어가는 만큼 치료를 해주세요.
Ama akiponywa ataacha Mungu, ndio maana hawezi ponywa.
하나님 떠나지 않고 구원받을 수가 있기 때문에 그러는 거예요. 질병을 치료받기 원하거나 여러 마음의 소원을 응답받기 원하시는 분들이 많이 계신 줄 압니다.
Lakini naamini wengi wenu mnatamani kuponywa magonjwa na mupokee majibu kulingana na haja ya mioyo yenu.
그 모든 문제 해결의 열쇠는 여러분의 마음에 있습니다.
Lakini ufunguo wa shida zako zote, ufunguo uko ndani ya moyo wako.
여러분의 마음이 참 마음이며 영적인 공회에 합하게 되면 영의 살아있는 흐름 속에서 순식간에 치료와 응답이 임할 것입니다.
Wakati moyo wako utakuwa moyo wa kweli, ubadilike kulingana na sheria ya kiroho, uponyaji na majibu yatakuja kwa ghafla tu katika mtiririko wa kiroho.
마음만 개혁하는 것과 마찬가지입니다. 목표하는 마음이 개혁하되 여러분의 노력과 의지로 심령이 거린다면 영의 흐름을 타려면 6개월 또는 3개월밖에 안 걸릴 수도 있습니다.
Vile vile na kukuza moyo wako, kulima moyo wako. Kama kuna kitu ambacho utachukua miaka 10 kutoa ndani ya moyo wako, itachukua miezi 3 tu kama utakimbia katika mtiririko wa roho.
영의 흐름을 타려면 성령의 감동함 가운데 쉬지 않고 기도함으로 성령의 충만함을 항상 입고 있어야 하지요.
Ndio kwamba ukimbie kwenye mtiririko wa roho, lazima kila wakati ujazwe Roho Mtakatifu kwa kuomba kwa bidii bila kuchoka na uongozwe na Roho Mtakatifu.
모든 성도 님들 이처럼 영의 흐름을 타신 분, 치료와 응답과 축복을 신속히 받게 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Naomba kila mmoja afuate mtiririko wa Roho kwa haraka, upokee majibu ya uponyaji na baraka na majibu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.